Surprise! Mzee, mambo vipi?
Fresh.
Uko sawa?
Ndio.
Mzee, mbona vile hata una furaha?
Mimi mwenyewe nashangaa kwanza. Maana sikuwa najua.
Tambulishe basi haraka haraka, leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 9 mwezi wa 4.
Siku yako ya kuzaliwa.
Ndio.
Basi iwepo kwa ajili yako, hiyo ni zawadi yako. Mengine zaidi tutajulia huko kwa sababu watu waga tukizaliwa watu wage tunaongea, lakini unatakiwa uongee. Si uko mtoto ila utaongea tu.
Sasa nishakuwa na meno, nitaongea hadi sasa.
Oh, surprise ni ya watoto. Ya kuzaliwa ni kwa watoto. Kwa hiyo hapa wewe ni mtoto, si ndio? Ya, kwenye pita pita zetu Chris TV Online, mimi ni Bad Mabango, mwili mdogo la sauti ya bufa. Tumepita pitia mtaa fulani tukakuta pako surprise kwa sababu sina watu ambao hatupitwi na kitu mzee. Ya, na surprise yenyewe ni ya boy huyu hapa. Mzee, mambo vipi tena?
Fresh kabisa.
Hii ni zawadi yako, ipo kwa ajili yako hii.
Asante sana.
Bro, ulisema unaitwa Saidi.
Na no
Unaitwa?
Gerard.
Unaitwa Gerard. Uliwahi kucheza mpira?
Ndio.
Oh, nikajua yule Gerard anacheza mpira huko Ulaya. Gerard, unajisikiaje siku ya leo?
Naam. Siku ya leo ni siku ya furaha sana.
Siku ya leo ni siku ya furaha sana kwako. Kwa sababu ni vitu ambavyo wamekusurprise. Ungekuwa upo na pressure, ungejikuta hata unaanguka unakufa.
Sikutarajia. Ndio hapo sasa.
Unawaambia nini watu ambao wamekusurprise kuhusiana na hichi kitu?
Kwa niseme shukrani sana kwao. Sababu sikuwa natarajia kitu kama hichi.
Oh, nani aliyeleta furaha zaidi kwenye hii party? Mtu ambaye amekupa wewe furaha kwenye hii surprise.
Mwenye alinipatia furaha kwa surprise yangu ni Salma.
Salma ndo nani?
Salma.
Ni nani yako? Oh my God. Salma anaweza akasimama akaja tumuone. Salma asimame tumuone jamani. Kwa sababu vitu kama hivi hata si waga tunategemea sana tufanyie surprise bro.
Na
Kitu cha kwanza kwenye maisha kinaongeza mapenzi. Wewe unaona ni kitu gani?
kitu kama hichi surprise.
Kitu kama hichi. Kwa
Unajua kuna mtu anaweza akakaa atabiri kitu fulani kama afikiri kitu fulani, lakini kwa sababu mpenzi wake anajua kitu fulani, mpenzi wangu ana kitu fulani, lakini ajui, atamfanyia surprise.
Ya anajiandaa.
Ya anajiandaa bila wewe kujua.
Kwa Salma ndo anaifanya wewe upate furaha mpaka umuda ndo aliye kusurprise. Sasa swali moja la haraka haraka. Bro, umekaa na mpenzi wako takriban leo ni miaka 4, huyu Salma mnapendana, sijui mna miaka 4 mpo kwenye mahusiano. Alafu inakuja kutokea Salma, kumbe hii miaka yote mmeishi, yupo na mchumba wake mwingine ambaye anahitaji kumuoa. Unavijua leo bado wiki 2 ufunge naye ndoa. Kitu ambacho unaweza kufanya kwa Salma ni kitu gani amekufanyia surprise?
Kwanza naweza nikasema moyo una vitu vingi.
Yeah.
Moyo hauwezi ukahukumu, na kipindi na Biblia inatuambia usihukumu binadamu mwenzako.
Kwa hautofanya kitu.
Utafanya kitu ya kawaida.
Utaamua kuachia hivyo hivyo. Umekaa sawa, umekaa haujawahi kumpaga simu yako mwanamke wako, si ndio? Hii ni swali la kwa Salma. Unampa simu Salma, ushatoa password. Salma, kitu cha kwanza utaka kukimbilia kwenye simu ni kitu gani?
Ah, ah, kitu cha kwanza kimbilia kuona
Ndio mara ya kwanza unashika simu ya mpenzi wako, anakupa simu. Salma, simu hii hapa chukua, si ndio? Kitu ambacho unaweza ukaharakia mbio kwenye simu kuingia yemo. Juu kuna WhatsApp, Facebook, kuna vitu vingi, kuna sehemu ya picha. Wapi ambapo unaweza kukimbilia?
ba WhatsApp.
Tatizo WhatsApp kuna kodi sasa, unafanyaje?
Ah, sinaingia Facebook.
Ya Facebook akiwa amefuta message.
Amna babu, mimi nitajua tu.
Kwa kitu ambacho ukipewa simu haraka haraka na mpenzi wako utaanza kuingilia ni WhatsApp. Ukikosa WhatsApp unaingia Facebook. Bro, swali kwako. Si ndio?
Ndio.
Kipi ambacho unapenda zaidi kwa mpenzi wako?
Tabasamu lake, uzuri wake.
Uzuri wangu mimi, uzuri wake.
Uzuri wake, tabasamu lake, uzuri wake. Akiongea na furaha kwa sauti yake.
Oh, kwa unapenda tabasamu, furaha na jinsi anavyoongea, si ndio?
Ya. Ya.
Kwa hiyo ungemkuta Salma na sauti kama la Jaiva, kumbe usingempenda. Kama ili langu sasa, usingempenda.
Kawaida kwa sababu mapenzi hayajali sauti wala nini.
Oh, mapenzi ni nini sasa?
Mapenzi ni hisia.
Mapenzi ni hisia.
Ya.
Kwa watu ambao hawana hisia waga wapendi. Juu hisia zipo tofauti.
Hakuna mtu mwenye anakosa hisia.
Hisia ziko tofauti.
Ya.
Pako hisia ya kutamani na hisia ya kupenda. Hisia ipi ya mapenzi?
Ya kupenda.
Bro,
Kuna mtu anaweza katamani na asipende.
Mbona mimi sana na hisia ya kutamani ila na mapenzi?
No. Hauwezi ukawa.
Kwa hiyo unaweza ukawa uko Gerard, ukawa uko Gerard lakini ukawa sio mtu, au unaweza ukawa uko mtu lakini uko Gerard.
Jina liwezi kuwa bila mtu. Inabidi kwanza mtu azaliwe kisha apewe jina.
Kwa hiyo hakuna mtu anaitwaga kabla hajazaliwa.
No.
Mbona mimi nina mtoto, nilizaa mtoto kabla ya kuzaa nilimuita jina.
No, unaweza ukatabiria mtoto wangu atazaliwa mwanamke. Ukasema mtoto wangu ataitwa jina la dada yangu mimi.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku anakuja kuzaliwa nani?
Mwanaume.
Sasa niambie hapo.
Unampa hilo hilo jina kwa sababu utakuwa ushalichagua.
No, haitawezekana.
Hii ni Chris TV Online. Leo tumeamua kuja kutoa sapoti kwa watu ambao tuliowaanguka leo kwenye surprise zao. Kama mnavyoona wazee, kitu ambacho kinafurahisha sana kwenye maisha ni kumpata mtu ambaye yupo sahihi kwenye mapenzi, haswa haswa akiwa mwanaume. Mwanaume akiwa sahihi kwa mwanamke, mwanaume huwaga anaendelea, na mwanaume pia akiwa sahihi kwa mwanamke, mwanamke huwaga kuna vitu fulani anaepukana navyo kama kuchiti, kwa sababu kuchiti wanaume hatuwezi kuacha, eti mzee.
Haiwezekani.
Hii ni Chris TV Online anakuambia kwamba mwanaume hawezi kuchepuka, hawezi kuacha kuchepuka, anakiongea mbele ya mpenzi wake. Sina mengi ya kusema. Mimi ni MC Bad Mabango, msemaji hapa. Usisahau like, share, comment and subscribe. Nyuma ya kamera is the golden. Hala, tupige kelele kwa pamoja jamani. Asante sana. Ya, kabla ya yote tusumbuki sana, tungeomba uweze kusimama na tukate keki. Tunaomba usimame tukate keki bro. Mtu wa kwanza kumpaka ni simama, simama tukate keki, tuwashe buji ili tumalize mambo yetu. Na nyie mabinti na watu ambao mpo hapa wote tunaomba muweze kusogea ili tuwashe buji kwa pamoja. Tuwashe buji jamani, tuwashe buji. Tuwashe buji kwa pamoja. Tuwashe buji kwa pamoja. Tuwashe buji kwa pamoja. Sio mbaya, hiyo tu inakuwaga. Tuwashe buji kwa pamoja, tufurahi, tucelebrate. Bro, hujawahi kuvuta sigara? Toeni vidole msije mkaungua. Hujawahi kuvuta sigara? Weka katikati hapo hapo hapo. Weka hapo hapo. Jamani, kelele kwa pamoja. Ya. Asante sana, asante sana. Kwa brother, amani ya siku hii ya leo iwe pamoja na wewe, na umshukuru sana mama kwa siku kama hii ya leo, kama mama yupo, na kama hayupo utamsalimia, na kama ameshaondoka Mungu atambless, si ndio? Na kama wazazi wote wameenea, tuseme kwa pamoja, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday.
Happy birthday to you.
Asante sana. Hii ni Chris TV. Mambo ni nje nje mzee, au sio?
Msisahau
kufuatilia
pia msisahau ku abonner, comment, partager na j'aime.
Ala.